Chapter 2. Tunaendeleza mahali ambapo tulifika siku ya Jumapili. Tukasikia ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa mtu wa roho.
Amen.
Kuna mtu ambaye alikuja akajulikana kama mtu wa roho. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikukumbushe kidogo kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza, sura ya 2, na tunataka tuone maandiko machache. Mstari wa 12 tukasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyopewa na Mungu, ama tuliyokirimiwa na Mungu.
Amen.
Tukasoma tukasikia ya kwamba sisi hatujapokea. Amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye anaitwa mtu wa dunia na mtu wa roho.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, mstari wa 12, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Yes. Amen. Amen.
1 Corinthians 2 verses number 12. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God.
Amen.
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 Sababu yetu sisi kupokea roho ya Mungu ama kupokea roho wa Mungu ni ili tuweze kuyajua yale mambo ambayo Mungu ametupatia katika roho, katika maisha yetu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, yes.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu ametupatia na yale mambo hauwezi ukayajua kwa njia nyingine ila kwa njia ya roho.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo maandiko yanasema tumeipokea roho iliyo ya Mungu.
Yes.
We have received the Spirit that is of God, that we may be able to know the things God has given to us freely.
Amen. Yes. Amen.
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 Verses number 13, mstari wa 13 unaendelea kutuelezea, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Amen.
Amen.
Huo mstari wa 13 ni mstari wa maana sana kwetu, ya kwamba mambo yale ambayo tunayasema ya kiroho, yale ambayo Mungu anatufunulia, yale ambayo Mungu anatujulisha, mambo yale yanahitaji lugha ambayo ni ya roho ili tuweze kuyaongea ama kuyanena
Yes. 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 Amen.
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 ama kuyafasiri. Kwa hivyo mstari wa 13 tena nikusomee.
Amen.
Nayo twayanena hayo mambo ya kiroho kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya Mungu, si hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Yes. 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 Amen.
Kuna maneno yanaitwa maneno ya roho, ya rohoni,
Ya rohoni.
Yes.
na mtu anaitwa wa roho kwa sababu ya kuwa na roho, lakini si roho ya dunia, ni roho aliyetoka kwa Mungu, the spirit that is from God.
Amen. Yes. Amen.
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 Somebody say amen.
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 Kwa hivyo mstari wa 14 unaendelea kusema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, kuna mtu ambaye ametambulishwa hapa, anaitwa mtu wa asili ya kawaida.
Yes.
Verse 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia
Wow.
Ya asili.
ya asili, an ordinary man, Wa rohoni huyatambua yote. Inua mkono wako juu hivi, sema mtu wa rohoni.
Amen. Mtu wa rohoni.
I can't hear you. Mtu wa rohoni huyatambua mambo yote.
Mtu wa rohoni huyatambua mambo yote.
Nataka uelewe ya kwamba mtu ambaye anaitwa mtu wa rohoni, mtu wa kiroho, hana mipaka, anatambua mambo yote.
Yes. Amen.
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 Ana utambuzi wa mambo yote. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Kiingereza nikusome kwa Kiingereza, inasema hivi: a spiritual, but he who is spiritual judges all things. Naomba tuchunge watoto kwa sababu ya Amen. But he who is spiritual judges all things. Nataka uelewe jambo moja hapo. I want you to understand one thing there. A person who is said to be spiritual judges all things.
All things.
I wish I could get somebody get excited.
Yes.
A spiritual man judges all things, but he himself is judged of no man.
Things. Right. Amen.
This is what it says.
Yes.
A spiritual man is not limited.
Amen.
A man that is spiritual is not limited, but unlimited.
Yes. Amen. Yes.
Hey.
Hey.
There is one man who decided to run marathon and set a certain time and say, I want to prove that no human is limited.
Mm-hmm. Uh-huh.
Hello?
Hello.
And he actually set that record. We know the man.
Yes.
It was called the Enos Challenge. Amen.
Amen.
How many remember?
We remember, Papa.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema hivi, mtu ambaye ni wa rohoni hawezi kuwa na upungufu, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote.
Mm-hmm.
Yaani mtu ambaye ni wa rohoni ako na utambuzi ambao hauna mipaka, na hapo ndipo Mungu anataka ufike.
Amen. Mm.
Hapo ndipo Mungu anataka ufike, uwe mtu wa rohoni.
Mm. Amen.
You be a spiritual person.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu mtu wa rohoni yule inasemekana ya kwamba yeye huyatambua yote.
Mm.
Hiyo ni kumaanisha mtu akifika hiyo ngazi, mtu akiwa wa roho, mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu, amekuwa mtu wa rohoni, yule mtu ataweza kutambua yote.
Amen.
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 Na tukasema verses 16, for who has known the mind of Christ? Who has known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Amen. Amen. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amuelimishe?
Mm.
Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Amen.
To we have the mind of Christ. Somebody raise up your hand. Say, I declare, I have the mind of Christ.
I declare, I have the mind of Christ.
Amen. That is the bottom line. Ukiwa na nia ya Kristo, utaweza kutambua mambo yote.
Amen.
Somebody say, I hear.
I hear.
Lakini swali lile ambalo tunajiuliza ni hili: kwa nini watu ambao wanatakiwa kuwa watu wa rohoni hawajafika hiyo ngazi? Amen.
Amen.
Huwezi ukapata jibu isipokuwa usome sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna mambo ambayo tumeambiwa hapo, na ninataka siku ya leo tuangalie mambo kadhaa hapo.
Mm.
Praise God.
Amen.
I said praise God.
Amen.
Hii ni kanisa ya kiroho.
Amen.
No. I said this is a spiritual church.
Amen.
This is a church of the Oh, wacha nirudie tena.
Mm.
Hii ni kanisa ya kiroho.
Mm.
Na yeyote ambaye anaendelea kutembea katika mwili, tunakualika adhuhuri ya leo uweze kujiunga na wanaotembea katika roho.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Uingie katika hesabu ya wale ambao wanatembea katika roho. Nataka tuingie katika hiyo sura nyingine ya 3 mstari wa kwanza.
Amen.
Kuna mambo pale ambayo ninataka uyaelewe. Amen.
Amen.
Verses number 1. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni.
Mm.
Paulo anawarejelea Wakorintho. Kuna wakati alikuwa amewatembelea. Halo?
Halo.
Kuna wakati ambao alikuwa amefanya nini?
Amewatembelea.
Amewatembelea Wakorintho. Akawaambia, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni.
Mm.
Kwa hivyo kuna tabia inaitwa tabia ya rohoni.
Amen.
Mtu aseme tabia ya rohoni.
Tabia ya rohoni.
Kiingereza inatuambia ya kwamba and I brethren could not speak to you as to spiritual people.
Mm.
Hello?
Halo.
Anasema mimi nilipokuja kuwatembelea nilikuwa nataka kuongea nanyi kuhusu mambo ya rohoni, lakini sikuweza. Nilipata limitation. Nilipata jambo ambalo lilinionyesha nikiwaeleza mambo haya ya kiroho, wengi wenu hatutakuwa katika frequency moja.
Mm.
Somebody raise up your hand. Say today, oh Lord, let me be in the frequency of the Spirit.
Today, oh Lord, let me be in the frequency of the Spirit.
Oh, okay, somebody is not sure.
Mm.
Wacha siku ya leo mimi niwe mtu ambaye anatembea katika frequency ya rohoni.
Ya leo. Mimi niwe mtu ambaye anatembea katika frequency ya rohoni.
Okay. Kwa hivyo akasema lakini, kuna kumaanisha, akisema lakini, hilo neno lakini ni kumaanisha kulikuwa na shida mahali.
Mm. Aha.
Kulikuwa na shida mahali.
Mm.
Alikuwa anataka kuwaongelesha, lakini kulikuwa na shida mahali.
Mm.
Na anatuelezea shida hiyo ilikuwa nini. Tuendelee kusoma hapo. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini.